Kile kiliendelea ni kwamba kuna kijana aliweza akapigwa risasi, lakini kufika pale alikuwa ashaaga. Wakati waliambiwa ameaga, hawakutaka kuelewa, labda kwa ule mshtuko, ikawa wanasema ni wahudumu wa afya ndio wamekataa kumshughulikia, hajakufa. Na ndiyo sasa wakaanza uhuni, wakaweza kuvunja vunja pale, wakaweza kuwaharas wale wahudumu wa afya pale.
Hospitali za umma kwa ujumla nchini Kenya na zile za kibinafsi zina ulinzi wa kutosha kuhakikishia wahudumu ulinzi wao wakati wanafanya kazi?
Unaweza ukaenda hospitalini ukaingia na bunduki, ukaingia na panga. Hatujaweza kuweka zile vitu za kuangalia kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu ataingia na silaha katika mahospitali zetu. Pia hatukuwagi na ile armed security. Ile security tuko pale mara mingi ni ya wale ambao wanachunga pale lakini hawana bunduki, sio polisi.
Hatua gani mnazichukua sasa?
La kwanza tumesema ya kwamba sisi kama wahudumu wa afya hatuegemei pande yoyote. Tunajua tunashughulikia binadamu. La pili, tumesema ya kwamba kwa dharura serikali iweze kuhakikisha ya kwamba kuna polisi wanalinda mahospitali na haswa wakati wa maandamano na nyakati za usiku, kwa sababu wengine wetu wameweza kuathirika nyakati za usiku. Na tukasema ya kwamba kama haya hayatafanyika, kila wakati watu wetu wanaona usalama wao huko taabani, tutakuwa basi kulingana na kipengele cha 14 cha Occupational Health and Safety Act, tutakuwa tunajitoa kazini hadi wakati usalama wetu utaweza kukua umeimarishwa. Lakini hatutaki hayo kwa sababu tunajua tukiondoka Wakenya wataumia.
Kila wakati wahudumu wa afya wako mstari wa mbele kuwahudumia waandamanaji na hata polisi ambao wameumizwa. Umesema hamuegemei upande wowote, lakini matukio kama haya yalifanyika jana yanaathiri aje huduma zetu wakati kama huu muhimu katika siku zijazo?
Zinaathiri huduma kwa sababu wakati wowote kutakuwa na maandamano na labda wahudumu wa afya waone ni kwamba hawajapewa security ya kutosha, wengi aidha hawatakuja kazini ama hata wakiwa kazini wakiona kidogo ni kama usalama hauko, wataondoka na kwenda nyumbani. Hiyo inamaanisha kuna Mkenya wa kawaida alikuwa mgonjwa, alikuwa anaenda hospitali, atakosa matibabu. Pia wale waandamanaji wataweza kuumizwa na polisi, polisi ataweza kuumizwa na waandamanaji, na pia wao wakikuja pale kwa hospitali hataweza kupata ile huduma ya afya ambayo inafaa. La kuchekesha labda ni kwamba wale ambao walienda pale, mmoja wao alikatwa na kioo wakivunja, akaweza kutokwa na damu karibu kufa, hadi akaenda kwa shock. Ilibidi akapelekwa theater kwa ile hospitali ambayo ameenda kuvunja, wakaweza kumtibu ndio asiweze kuaga. Kwa hivyo ni vyema watu wajue ya kwamba hospitali sio ya mtu, sio ya serikali, sio ya raia, ni ya kila mtu, na kila mtu wakati mmoja au mwingine.